Viongozi wa kidini ya Kiislamu katika kaunti ya Kitui wanaishutumu shule ya upili ya St. Ursula Tungutu kwa kuwanyima wasichana wa dini hiyo haki ya kuvaa hijab shuleni. Wanadai kuwa wanafunzi watano walilazimishwa kuvua hijab na baadaye kuadhibiwa, hatua wanayosema inakiuka haki za kimsingi za kidini. Mwanahabari wetu Sally anaarifu mengi zaidi.
Tukio hili la wanafunzi wa Kiislamu kunyimwa haki ya kuvaa hijabu shuleni linajiri siku chache baada ya kisa kama hiki kuripotiwa katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, katika shule ya Consolata. Katika kaunti ya Kitui, viongozi wa dini ya Kiislamu wamelalamikia shule ya upili ya St. Ursula Tungutu kwa kile wanachosema ni ukiukaji wa haki za kidini za wanafunzi. Viongozi hao wakiongozwa na masheikh wa Kitui wamekashifu vikali kitendo hicho, wakisema kuwa ni ukiukaji wa katiba inayoruhusu uhuru wa kuabudu na kuzingatia mavazi ya kidini.
We address the nation on the unlawful denial of Muslim students' right to wear the hijab, as recently reported at St. Ursula Girls High School in Tungutu, Kitui County. In addition to general reports, we wish to place on record a specific incident that we personally witnessed involving 5 Muslim students who were subjected to punitive action for wearing the hijab.
Wametaka Wizara ya Elimu kuingilia kati haraka na kuhakikisha shule zinazingatia sheria na kuheshimu tofauti za kidini miongoni mwa wanafunzi.
Kwa kila mmoja ako na haki ya kudhihirisha na kutenda kulingana na imani yake, na hakuna mtu anafaa kunyanyaswa kulingana na kile anachoitikadi. Kila mtu ako na haki awe na itikadi anayotaka.
Kwa mjibu wao, baadhi ya shule humo nchini bado zinaendelea kukiuka haki hizo licha ya miongozo iliyowekwa na serikali.
Tumejaribu katika kila njia, hawa walimu wametupuuza na tukaona hatuna njia nyingine, ni mpaka hili jambo tuweze kulizungumza, tulitoe wazi katika serikali ili serikali iweze kufuatilia hili jambo, ili mkuu ambaye kwamba ni wa elimu aweze kufuatilia hili jambo ili watoto wetu wa Kiislamu waweze kupata haki.
Juhudi za wanahabari kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hiyo Jacqueline Kusunza hazikufua dafu baada ya kuzuiwa kuingia shuleni na mlinzi wa langoni. Sasa viongozi hao wanataka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wahusika ili kuzuia matukio kama hayo kutokea. Sally Davida, TV47.
Asante sana Sally Davida kwa taarifa.